Naitwa Ibrahim, niko nafanya kazi hapa kidogo kwenye biashara maduka maduka hapa hivi. Tulikuwa hapa kijiweni, sehemu inaitwa Kindiogi. Tulikuwa hapa kijiweni, tulikuwa tunakaa hapa kwa namna ya kusurprise kidogo. Sasa tukaona gari la aina kama hii unavyoiona hii ya magogo ilikuja ikasimama kwa hapa hivi. Ilikuwa inakuja kufanyia marekebisho kidogo hapa hivi, unavyoona inavyosimama kwa hivi hivi. Sasa gari ilikuwa limetoka Donyosambu. Ili gari alikuwa na taa, ilikuwa na taa moja hivi kidogo ilikuwa linawaka. Sasa baada ya ile gari kuja kwa hapa hivi, kukaa kwa hapa, haikuonyesha reflex kwamba ilisimama kwa kuna kitu ilisimama kwa hapa hivi. Baada ya kuona kwa hapa hivi, ile gari ilikuja kwa speed sana, ile ambayo inatoka Donyosambu. Kufika hapa hivi, taa ilikuwa kidogo. Baada ya kufika hivi, likaingia kwenye gari likagonga, likaua watu zaidi. Mimi nilivyoona kwa macho yangu mimi mwenyewe nilishuhudia, niliwatoa kama watu 8 hivi. Moja tulikuwa tumempokea kwenye gari akafa kwenye hilo gari. Na wengine tuliona wengi kabisa, majeruhi walikuwa wengi sana. Kwa wengi sana siwezi kusema kwamba walikuwa wangapi, lakini majeruhi tuliwapakia kwenye gari. Kwa hiyo bana, tunaomba serikali yetu iangalie hii, kwa sababu kama muda hii gari hili halina taa lolote la kuonyesha kwamba linaashiria kwamba linasimama, halina taa lolote. Kwa hiyo ile reflector hata gari likisimama inaonyesha ishara kwamba kuna gari liliharibikia kwa pale. Kwa hiyo bana, mimi nilikuwa naomba sisi kama sisi tunaona ndugu zetu hapa tulifanya msaada sana wa kuwasaidia watu wengi, tulipokea kwenye magari. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba serikali yetu kabisa hii isimamie. Ikishakuwa usiku ile alipaswi kabisa kupita barabarani, sababu linawaua sisi, taifa letu linaisha. Kwa hiyo jamani, mimi nawaomba kabisa serikali itusimamie, kwa sababu serikali nako wanapokea rushwa, kwa sababu ili gari kutoka kuanzia kutoka Donyosambu ingezuiliwa.
Kwa jina naitwa Isaya Demasia. Tuliumia kwa kitu kimoja tu kwamba tulifika watu wanaanza kuokolewa, tukaendelea kutoa maiti tukaweka hapo chini na majeruhi walikuwa ni wa kutosha. Taslim tulichukua watu kama tuliwatoa watu waliokufa ni watu waliokufa hapo hapo, mimi niliowaona ni watu wa 5 kwa haraka haraka. Majeruhi pia wakaendelea kupakiwa na wakapelekwa. Kero zetu sisi tunachotuumiza kwa hapa, maaskari wenyewe wanachukua kwa sababu utakubali gari ya namna hii itembee? Utakubalije itembee ikiwa mbovu? Kwa hiyo wako moja wapo wanachangia kuwa hawafuatilii. Tumeumia sana, na hii ni ajali ya mara ya pili ile iliyotoka tena mara ya tatu ile iliyotoka tena Kibaoni. Iliwaua ndugu zetu wengi, tumevumilia, lakini sasa serikali wafuatilie jambo kama hili waweze kutatua, kwa sababu kwa hivi tukiendelea kuvumilia tutakosa ndugu zetu wengi. Kwa hiyo tunaomba serikali wafuatilie jambo kama hili. Kweli tumeumia. Kwanza maaskari wenyewe wamepigiwa simu, walikaa masaa mawili ndio tumeona maaskari. Tukakosa msaada. Kwa hapa hatuna askari yoyote, na hii sehemu pia inatakiwa kuwe na usalama na pia wajali kitu kama bamsi.
Bwana mwandishi wa habari, mimi bwana, mimi ninavyoongea mimi hapa mimi kweli na mimi kwa chungu kabisa, na sio kweli, sio siri kweli. Na maana mimi ninavyoona ndugu zangu wale wamefariki, sipendi mimi kweli, mimi huwezi amini. Mimi kikweli chanzo cha ajali mimi kweli mimi sifahamu, sijui. Ila mimi nilipofika tu aliyesimamisha magari kutoka Nairobi kuja kwa Arusha ni mimi. Magari makubwa ni mimi. Kwa sababu gani? Mimi nawachukua na ndugu ambao walikufa kwa sababu wale ndugu za eti, lakini cha ajabu nashangaa jeshi la polisi wanapokuja cha kwao wanatupiga sisi kwamba sisi hatuna haki. Umeona eh? Simuona eh? Nyingine kwamba mwenye haki ni mwenye gari.
Taarifa za awali pia na taarifa za mashuhuda wanasema kwamba gari hiyo iliyokuwa imebeba abiria aina ya Hiace imepata ajali, na kwa haraka haraka amesema kwamba kuna watu wamefariki, lakini pia majeruhi wapo, lakini taarifa sahihi na taarifa hizo zitatolewa na jeshi la polisi. Nikiripoti kutoka maeneo haya, mimi ni Abraham Yohana na hii ni Kopkop TV.